Habari ya wakati huu ndugu zangu producer, wale wote ambao tunaendelea kufuatilia masomo yetu JJM Media Production. Tunaendelea na biti yetu ambayo tuliishia katika sehemu ya kwanza ambako nilianza kupiga biti ile ya kisasa kabisa. Sijasema ni aina gani ya biti, lakini najua wataalam. Tunaendelea kufuatiliana, tutakuja kuelezana mwisho this is what tunafanya nini. Kwa hiyo wale ambao tunaendelea kunifuatilia moja kwa moja huku, nadhani tutakuwa tunaelewa biti yetu hii hapa. Tuliishia eneo hili nakumbuka. Kwa hiyo tutaendelea hapa tulipoishia. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe katika channel hili uweze kuwa mwanafamilia wa channel hii. Lakini pia ninalo group la WhatsApp ambalo linazo video nyingi ambazo nakuwa nakituma kule, pamoja na linki mbalimbali za mafunzo ya mix, za vocal, mastering na vitu vingine kem kem. Kwa hiyo nikushauri tu, hujachelewa bado, naweza ukani follow au ukasubscribe katika channel yangu JJM Media Production. Lakini pia napatikana kwenye mitandao mingine kama TikTok, unaweza ukanicheki JJM Media Production, utanipata vizuri kabisa. Kwa changamoto yoyote inayohusiana na music production utaniuliza, utaweza kunipigia simu kwenye namba ya simu unayoiona, nitakwenda kukusaidia. Okay? Bila kupoteza muda wako, basi tuelekee katika somo letu la pili. Tutaendelea na biti yetu ambako tulipoishia. Lakini nikukumbushe kitu kimoja kwa wewe ambaye unajifunza masuala mazima ya kupiga biti na vitu vingine. Hakikisha kama unajifunza, hakikisha unasikiliza sana kuliko kufanya vitendo. Jifunze kwanza kusikiliza, then uje ufanye ili uweze kufanya vizuri. Hapa ninatengeneza biti, lakini licha ya kutengeneza biti, ninatengeneza biti lakini nafanya mix moja kwa moja. Tutakwenda kuplay kazi yetu ilipoishia, then tutaendelea. Okay, mpaka hapa sasa nafikiri nitaendelea. Nilishapiga vitu, nilisema nitatengeneza beat ambayo itakuwa na vitu vichache sana. Sitapiga makorokoro mengi, nitapiga vitu vichache ambavyo vina sound vizuri. Nafikiri na wewe mwenyewe unasikia hapo beat yangu haina makelele, haina makorokoro mengi na vitu vichache. Nitakachokifanya kitu cha pili, naomba watu waangaliane kwa makini kabisa kitu ninachoenda kukifanya hapa. Nataka nianze kufanya arrangement ya hivi vitu vyangu, lakini nitakwenda kuongezea vitu vya msingi kwa sababu watu wengi wanatengeneza biti lakini wanashindwa kujua baada ya hapa afanye nini. Unakuta mtu anatengeneza biti mpaka hapa ndio kashamaliza, haelewi kitu gani afanye. Mfano kama nikisema hii biti yangu hapa nipige, nikianza hapa inakuwa hivi tu. Kwa wale ambao walikosa somo la kwanza, nitafanya review ya hivi vitu ambavyo nimepiga, then nitaendelea mbele. Nilipiga kwanza kitu cha kwanza hiki, nilipiga hapa drums tu, nilipiga hapa. Ya, nilipiga drums za afro hapa. Okay. Kitu cha pili nikaja nikapiga hii ni gitaa, hii space guitar hii. Hii ukifungua hapa, sababu nilikuwa nime zoom out hivi, kwa hiyo nikifungua inasoma hapa juu. Hii hapa gitaa ambayo nilipiga. Okay. Kitu cha tatu nilikuja kupiga kwenye contact hapa. Ya, kuja kwenye contact. Nilikuja kupiga hii Dune CD, hii hapa Dune CD. Then nikapiga contact tena, lakini hapa nilipiga bass ambayo ni sub bass kwenye Yamaha huku. Kwa hiyo kama ulikosa somo la kwanza, basi unaweza ukaliangalia ukalipata hapo. Sasa hapa nakwenda kufanya arrangement. Arrangement yetu nitafanya hivi, nitatenganisha hivi vitu hapa. Nitatenganisha vitu hapa ambao mfuatilie kwa makini, then uone hizi pattern ninavyozitengeneza ili na wewe uweze kutengeneza pattern zako, beat yako isiwe na vipengele vingi.
Kitu cha kwanza nitaacha drums zangu hizi hapa za kwanza, nitaziacha. Nitaanza kuchukua kuanzia hapa. Kitu cha pili hapa, nitaanza kuhamisha hizi gitaa hizi, nitazicut, nitacut, nitafungua hapa, nita scroll tu pattern ya pili, nita paste hapa hapa, paste. Nitarudi kwenye pattern namba 1. Kwa hapa unaweza ukaandika jina hapa hapa, unaweza ukaandika jina. Nikiplay hivi hapa utasikia inalia gitaa. Ngoja. Nifungue ndani tuione kama kuna kitu kime tena hapo unaona kabisa. Okay, sasa hapa kwa unahakikisha vitu vyako unakuja kuvipitia unapokuwa unapanga huku. Ukipiga kama hiki no, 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 no. Pattern yangu ya pili hapa. Sasa hapa unaweza ukabadilisha jina kama mwenyewe unaona utasahau kwamba hiki ni kitu gani. Unaweza ukaandika hapa jina lake kwamba hapa hichi ni nini. Kwa nita rename hapa, nitaandika guitar. Save hivyo guitar. Kwa hiyo nitajua ni guitar. Nikija kwenye pattern namba 1 nitaenda kuchukua kitu kingine hapa. Nitacut tena hapa. Cut. Nafungua pattern namba 3. Hapo una scroll tu kwenye mouse yako, unakuja una paste hapa, paste. Paste unasikiliza. Okay, hapa nilikuwa natafuta hiki nilichokipiga hiki. Yeah. Sasa hizi ni Galaxy. Kwa hiyo unaweza ukaandika hapa Galaxy ili mradi upate tu kujua zile sauti zako tu majina, kama unaona itakuwa rahisi kwako. Yeah, kwa hiyo andika hivyo, wewe anapenda kuandika. Hapa namba 1 za kuandika tena drums ili nisichanganye mafaili. Kwa nikija hapa kwenye namba 1 nitaendelea kuondoa hizi kodi hizi. Doni, doni 3 hapa. Sasa nikakati tena nikafungua pattern namba 4. Naweza kuandika jina kabisa hapa. Paste, paste, then unaandika jina lako hapa. Nikiandika kodi, naweza nikaandika tu kodi. Utaandika vile ambavyo we mwenyewe unaona vitu utaelewa. Baadhi zenyewe zina sound hivi.
Sasa hizi kodi hizi kama unavyoziona, kuna zingine ni ndefu, zingine ni fupi. Hivi unaweza ukazilevel sawa au ukaachana nazo. Mfano kama mimi, kama kodi unaona inaanzia katikati hapa, maanake hizi nimetaka mimi mwenyewe nipige kwa staili hii, kwamba hii inapokuja kupokea hapa kuna kitu kama kinaingia mbele kusaidia. Nafikiri unasikia hivyo yani. Kwa hii sheria uwezo unapiga kodi vile unavyotaka wewe mwenyewe zisikike, ndio maana unaona vimejipanga hivi. Na hii okay, narudi kwenye namba 1, then kitu cha mwisho hiki huku kwenye contact na yenyewe nita cut, kuja ku paste huku, paste hapo. Sasa hii ni base, nitaandika kabisa hapa base. Aya, sasa arrangement yangu naweza nikaweka mfano kama hivi. Maana namba 1 hapa naweka drums. Kwa unaweza uka control B, control B hapo ukaweka urefu unaotaka wewe kuendelea huko. Maana hapa ni mfano tunaonyesha jinsi ya ku. Okay, sasa na save kama kawaida. Kitu cha pili kuna guitars. Kwa naweza nikafanya kaweka hizi. Naweza nikazima drums afu nikija nikiplay hapa maana yake hii arrangement yangu itaanza hivi. Then naweza nikaja nikaamua kupiga hizi kodi zikaja zikaingia hapa. Naona kwa naweza nikaamua hizi sasa, hizi guitar hizi nikaendelea kuzikopi huku mbele sasa. Then control B maana yake nitapeleka mpaka huko ninakotaka mimi. Kwa mfano tu jamani, sitaki tupoteze muda sana, nataka nionyeshe tu jinsi ya kufanya arrangement simple. Chukua kodi zangu hapa, endelea kuzipanga huku mbele tena. Kama kawaida nitapanga haraka haraka tu, sitaki kupoteza muda. Okay. Kuzikata mpaka hapa, okay. Haya. Okay, mpaka hapo. Then naweza nikaongeza kutokea hapa nikaweka sasa zile galaxy zangu hapa na zenyewe nikazipeleka let's say mpaka mwisho kwanza. Hapa nafanya arrangement ya faster, ila kama una wimbo wako sasa wewe unaupanga, unaweza ukaamua kuupanga hivyo unavyotaka wewe. Kwa hiyo mimi naonyesha tu hapa. Sasa hapa unaweza ukajazia hapa, unaweza ukaamua kupiga drums 2, drums 2. Utabadilisha hapa, tutakwenda kupiga drums kwa ajili ya kuunga hivi vipande. Sasa hapa ndo natengeneza intro hapa mwanzo. Nitachagua sauti ambayo nataka kuipiga hapa, mfano okay. Tapiga ile ile sauti ya Afro plug hapa. Na hapa nataka nianze tu kutengeneza kama mwanzo ka. Sasa hapa nitatengeneza pateni mpya kabisa hapa. Manake napigia Napigia huku moja kwa moja. Okay. Taiandikia intro hapa kama nataka kuandika jina taiandikia ili niweze kuona. Andika kabisa intro. Okay. Kwa nitaanza labda hivi, kwa nitapiga hivi. Okay, nitashika hapa na hapa na hapa. Kwa nitaanza tu. Kwa nitasikiliza tena. Ngoja muone. Ya, mpaka hapa nitaquantize sasa hiki kitu ambacho nimekipiga hapa, nitakiquantize. Ili kinyooke vizuri. Hii nitairudisha nyuma kidogo, kuna kitu nataka nikasikia hapa. Okay. Okay. Na save tena. Kwa mpaka hapa nitakuwa nimepiga intro yangu simple kabisa ambayo haya, sasa hapa tutasogeza kwenye mixer yetu kama kawaida. Hapa nitaipa namba 6 ili iweze kwenda sawa na kile ambacho nakihitaji. Then nitapunguza sauti sasa mpaka pale ninapotaka. Sasa huku mbele tena naweza nikapiga tena kidogo. Huku naweza nikapiga nikaongezea hapa cha kuruhusu kuingia. Kwa hiyo tunapiga hivi tunaunga yani. Ukaifungua.
Kama utaona haijakaa sawa utaiquantize hapa. Yeah. Kitu kingine ambacho natamani nikipige hapa, nitaongeza kitu cha saba hapa, nitapiga lead ili niweze kumaliza beat yangu. Sitaki mambo yawe mengi sana. Yeah, niweze kumalizia beat yangu. Kwa hiyo beat yangu itakuwa na intro, itakuwa na main ya kuimba, alafu itakuwa na main ya kupumzika. Kwa hiyo hapa nataka nipige main ya kupumzika hapa. Nitapiga saxophone ya hapa. Sitaki kupoteza nguvu nyingi sana. Kwa hiyo tafanya hivyo. Kwa wale ambao wanahitaji plugins pia unaweza ukanicheki tukajua namna gani tunaweza kusaidiana ukazipata. Okay. Nitaipa namba 7 kabisa hapa, namba 7, then nitaisogezea kitu chake hapa kabisa hapa. Namba 7 tena ya 7 hii hapa. Hapa nitaandika lead, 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 lead. Ya, nitaandika lead. Sasa hivyo. Maana nitapiga moja kwa moja. Sasa hii lead naweza nikaamua kupiga lead sehemu ya mwanzo hapa. Haya, ngoja nipige sasa. Naipitia nainyoosha, naipitia nainyoosha, then ina pandisha sauti kidogo hapa. Okay, sawa. Mpaka hapo nitakuja kuisikiliza kazi sasa. Hapa nilichokipiga hapa kinakuwaje? Kwa ikitoka hapa okay, sasa mpaka hapo nimeshapiga kuanzia intro, sehemu ya kupumzika, sehemu ya kuimba. So huku mbele naweza nikaongeza lead zingine nikaipanga ninavyotaka sasa mimi mwenyewe. Nafikiri mpaka hapo nitakuwa nimemaliza, sina la ziada. JJM Media Production. Nikutakia wakati mwema. Hapa nilichobakisha ni video ya tatu tu ambayo nitakuwa nikifanya mix sasa ya beat yangu kwa upande mwingine baada ya Maliza beat yote, nitaanza kuweka effect ambazo nitataka mimi mwenyewe kuziweka ili beat yangu niweze kuiboresha iweze kusound vizuri zaidi. Kwa hiyo tukutane kwenye somo la tatu. Nitakuwa nimeshaipanga yote beat yangu na nitakwenda kuifanyia sasa mastering beat yangu niweze kuijaza katika ujazo ambao nataka mimi ikae beat yangu. Kwa hiyo nikutakie wakati mwema. JJM Media Production.